Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arshada man shaa ila tariqil huda wa bayyana lana al-adaba wal ahkama wa lam yatrukna suda wa faddalana bimillati al-islami ala sairi al-anami tafdila. Amma ba'd. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma za ziada na amani za ziada kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niko mbele yenu imamu mkuu wa Masjidul Mustafa al-Bahraini iliyopo Mbezi Msakuzi jijini Dar es Salaam. Nimekuja kwenu kwa taarifa maalumu ya harakati zetu na maendeleo ya msikiti huu wa Masjidu Mustafa al-Bahrain. Hapa nyuma kabla ya Ramadhani tulikuwa na ukarabati tukiendelea nao, tukiuanza ukarabati wa kukarabati jengo letu kwa ndani ya msikiti, tukawa tumeanza na upande wa wakina baba tukaweka tiles kama ambavyo klipu zilizotangulia zimeonesha haya tunayoyasema, lakini ikawa tumebakiza upande wa kina mama kuweka tiles katika kuta za ndani kule wakina mama wanaposwali, ikawa tulipabakiza kwa sababu ujenzi wetu unakwenda kidogo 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 kidogo, na walilahi alhamdu, hilo la upande wa kina mama nalo tukalifanyia kazi. Ilikuwa siku ya Jumanne sawa na Ramadhani ya mwaka huu iliyokwisha 2026 chungu 18 tulianza ukarabati huo Ramadhani ya 18. Kwa upande wa kina mama napo tukaweza kubandika tiles kwenye kuta za ndani kama ambavyo klipu hapo zinavoonesha. Na kuja kwenu kueleza haya ndugu watukufu wa Islamu, kwanza ni kuonesha juhudi na maendeleo yanayofanywa na uongozi wetu wa Masjid Mustafa al-Bahrain ukiongozwa na mwenyekiti wetu pamoja na imamu na katibu wetu, lakini pia sambamba na jopo la waumini wetu waume na wake, wakubwa na wadogo, lakini pia sambamba na umoja wa wakina mama ambao wao pia ni shauku kubwa na ni msukumo mkubwa. Tunaweza kusema asilimia karibuni 85 ni nguvu yao umoja wa kina mama Masjidul Mustafa al-Bahrain juu ya kuwezesha haya yote ambayo yanafanyika na ambayo mnayaona, na ni juu yetu kuwa tunaleta mirejesho kama hivi, kwenye vyombo vyetu hivi vya kimitandao, iwe ni kumbukumbu, lakini pia muwe mnaona zile fadhila zenu nyinyi Waislamu kwa ujumla, lakini na waumini, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, wala tansaul fadla bainakum, na wala msisahau yale mazuri mliofanyiana kati yenu. Umeona, na miongoni mwa mazuri ambayo waumini na Waislamu na wakina mama, umoja wa kina mama ambayo wameyafanya ndani ya msikiti huu wa Masjid Mustafa al-Bahrain ni haya ambayo tunayaona kwenye picha hizo ambazo zinaonesha. Sasa lengo kuu ni kuleta mrejesho ili tujue wapi tumetoka na wapi tupo, lakini pia kuleta ombi la kuweza kuendelea kwa hapo tulipofika. Kama mnavyoona hali ya msikiti wetu ama msikiti wenu, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada, misikiti yote ni misikiti ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya hiyo ambayo nimeinukuu. Sasa ikiwa misikiti ya Mwenyezi Mungu na sisi watu wa Mungu tumetakwa na tumehusiwa tuwe tunajihusisha nayo katika zile nia zilizokuwa nzuri na katika kuhakikisha tunaendeleza yale yaliyokuwa mazuri ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa watukufu wa Islam, kwa mtazamo huu ambao unaonekana, walillahi alhamdu, tunashukuru sapoti yenu nyinyi kama Waislamu, nyinyi Waislamu na nyinyi waumini, na pia umoja wa kina mama wa Masjid Mustafa al-Bahraini, ambao kila tutakapokuwa tunazungumza hatuwezi kulisahau hilo neno umoja wa kina mama, kwa sababu nguvu kubwa inatoka kwao, lakini na Waislamu walioko sehemu tofauti tofauti ambao huwa wakatufuatilia katika mtandao wetu wa kijamii, lakini pia wakawa ni wenye kutusapoti juu ya maendeleo yetu hayo. Tumeleta kwenu haya muyaone, mjue wapi tumefika, lakini pia mjue wapi tunatakiwa tuende. Kwa muktasari wa picha hizi, maanake imeonekanwa wapi tumefika na wapi tunatakiwa tuelekee. Sasa ombi letu kwenu ndugu watazamaji, tunakuombeni muwe mtakapopokea klipu hii muwe mnaishare, lakini kabla ya kuishare, wewe uliyetangulia kuipata uwe ushaifanyia kazi, kwa maana ya kwamba utaangalia yale mapungufu yaliyopo katika msikiti wetu ambayo ni katika sehemu ambayo ni maendeleo. Utaweza kutoa maoni yako, utaweza kutoa mchango wako, na tutaweka namba zetu za simu hapo kwa lengo la kuleta ukaribu juu ya yule ambaye atakayevutiwa na haya ambayo tunayafanya katika msikiti wetu huu Masjid Mustafa al-Bahrain. Na baada ya hayo utashare klipu hii ili ujumbe huu ufike mbali na tuweze kufanya makubwa zaidi ya hapo. Na pia tunatoa taarifa fupi ya kwamba ukarabati huu bado unaendelea. Kwa hiyo upo mtazamo ambao mtu anaweza kusema mbona pale wameweka hivi, mbona pale hapajawekwa hivi? Hapana, hatujamaliza. Umeona, hatujamaliza, na ndio maana kila hatua tunaleta kwenu, kila hatua tunaleta kwenu. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mbona hapa hapajawekwa hivi, hapajawekwa hivi, kwa sababu bado hatujafika hatua hiyo. Na ndio maana huwa tukizungumza kama hivi tunaleta yale matukio, picha zile, ili mtu alete ufanani kwamba kumbe hapa nyuma palikuwa hapana hivi, leo tumeona klipu imeletwa, msikiti umekaa hivi. Alafu tumeona ndani ya klipu hiyo hiyo kuna sehemu kama madirisha yanaonekana hakuna, yanaonekana bado, yanaonekana sehemu, kuna sehemu rangi hakuna, kuna sehemu kunahitaji hivi. Hayo yote ni majukumu yetu na ni majukumu yenu. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanzwa kutoka sasa ni kupokea jumbe hizi na klipu hii pamoja na kuweza kuifanyia kazi mara tu baada ya kuwa imetufikia, na kuwaombea Mungu viongozi wetu wa Masjid Mustafa al-Bahrain, kutuombea Mungu, lakini na sisi nasi kuwaombea Mungu nyinyi ambao ni Waislamu na waumini wetu na wapenzi ambao wanafuatilia harakati zetu za Masjidu Al-Mustafa Al-Bahrain. Baada ya kusema haya, niseme tu ujenzi bado unaendelea na bado ni mbichi, lakini kwa sasa tuko katika kuendelea kukusanya kusanya ili tuweze kufanya makubwa zaidi ya hivyo ambavyo mmekuwa mmeona katika klipu hii. Baada ya kusema haya wetu pamoja na imamu na katibu wetu, lakini pia sambamba na jopo la waumini wetu waume na wake, wakubwa na wadogo, lakini pia sambamba na umoja wa wakina mama ambao wao pia ni shauku kubwa na ni msukumo mkubwa. Tunaweza kusema asilimia karibuni 85 ni nguvu yao umoja wa kina mama Masjidul Mustafa Al-Bahrain, juu ya kuwezesha haya yote ambayo yanafanyika na ambayo mnayaona. Na ni juu yetu kuwa tunaleta mirejesho kama hivi, tunaleta mirejesho kama hivi kwenye vyombo vyetu hivi vya kimitandao, iwe ni kumbukumbu, lakini pia muwe mnaona zile fadhila zenu nyinyi Waislamu kwa ujumla, lakini na waumini, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, Wala tansawul fadla bainakum, na wala msisahau yale mazuri mliofanyiana kati yenu. Umeona, na miongoni mwa mazuri ambayo waumini na Waislamu na wakina mama, umoja wa kina mama ambayo wameyafanya ndani ya msikiti huu wa Masjid Mustafa al-Bahrain ni haya ambayo tunayaona kwenye picha hizo ambazo zinaonesha. Sasa lengo kuu ni kuleta mrejesho ili tujue wapi tumetoka na wapi tupo, lakini pia kuleta ombi la kuweza kuendelea kwa hapo tulipofika. Kama mnavyoona hali ya msikiti wetu ama msikiti wenu, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada, misikiti yote ni misikiti ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya hiyo ambayo nimeinukuu. Sasa ikiwa misikiti ya Mwenyezi Mungu na sisi watu wa Mungu tumetakwa na tumehusiwa tuwe tunajihusisha nayo katika zile nia zilizokuwa nzuri na katika kuhakikisha tunaendeleza yale yaliyokuwa mazuri ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa watukufu wa Islam, kwa mtazamo huu ambao unaonekana, walillahi alhamdu, tunashukuru sapoti yenu nyinyi kama Waislamu, nyinyi Waislamu na nyinyi waumini, na pia umoja wa kina mama wa Masjid Mustafa al-Bahraini ambao kila tutakapokuwa tunazungumza hatuwezi kulisahau hilo neno umoja wa kina mama, kwa sababu nguvu kubwa inatoka kwao. Lakini na Waislamu walioko sehemu tofauti tofauti ambao huwa wakatufuatilia katika mtandao wetu wa kijamii, lakini pia wakawa ni wenye kutusapoti juu ya maendeleo yetu hayo. Tumeleta kwenu haya muyaone, mjue wapi tumefika, lakini pia mjue wapi tunatakiwa tuende. Kwa muktasari wa picha hizi, maanake imeonekanwa wapi tumefika na wapi tunatakiwa tuelekee. Sasa ombi letu kwenu ndugu watazamaji, tunakuombeni muwe mtakapopokea klipu hii muwe mnaishare, lakini kabla ya kuishare, wewe uliyetangulia kuipata uwe ushaifanyia kazi, kwa maana ya kwamba utaangalia yale mapungufu yaliyopo katika msikiti wetu ambayo ni katika sehemu ambayo ni maendeleo. Utaweza kutoa maoni yako, utaweza kutoa mchango wako, na tutaweka namba zetu za simu hapo kwa lengo la kuleta ukaribu juu ya yule ambaye atakayevutiwa na haya ambayo tunayafanya katika msikiti wetu huu Masjid Mustafa al-Bahrain. Na baada ya hayo utashare klipu hii ili ujumbe huu ufike mbali na tuweze kufanya makubwa zaidi ya hapo. Na pia tunatoa taarifa fupi ya kwamba ukarabati huu bado unaendelea. Kwa hiyo upo mtazamo ambao mtu anaweza kusema mbona pale wameweka hivi, mbona pale hapajawekwa hivi? Hapana, hatujamaliza. Umeona, hatujamaliza, na ndio maana kila hatua tunaleta kwenu, kila hatua tunaleta kwenu. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mbona hapa hapajawekwa hivi, hapajawekwa hivi, kwa sababu bado hatujafika hatua hiyo. Na ndio maana huwa tukizungumza kama hivi tunaleta yale matukio, picha zile, ili mtu alete ufanani kwamba kumbe hapa nyuma palikuwa hapana hivi, leo tumeona klipu imeletwa, msikiti umekaa hivi. Alafu tumeona ndani ya klipu hiyo hiyo kuna sehemu kama madirisha yanaonekana hakuna, yanaonekana bado, yanaonekana sehemu, kuna sehemu rangi hakuna, kuna sehemu kunahitaji hivi. Hayo yote ni majukumu yetu na ni majukumu yenu. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanzwa kutoka sasa ni kupokea jumbe hizi na klipu hii pamoja na kuweza kuifanyia kazi mara tu baada ya kuwa imetufikia, na kuwaombea Mungu viongozi wetu wa Masjid Mustafa al-Bahrain, kutuombea Mungu, lakini na sisi nasi kuwaombea Mungu nyinyi ambao ni Waislamu na waumini wetu na wapenzi ambao wanafuatilia harakati zetu za Masjidu Al-Mustafa Al-Bahrain. Baada ya kusema haya, niseme tu ujenzi bado unaendelea na bado ni mbichi, lakini kwa sasa tuko katika kuendelea kukusanya kusanya ili tuweze kufanya makubwa zaidi ya hivyo ambavyo mmekuwa mmeona katika klipu hii. Baada ya kusema haya, ni watakie amani, upendo pamoja na moyo mkunjufu kuweza kutoa sadaka zenu katika kuyaendea haya ambayo tumeyazungumza. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio.